Tuko katika harakati ama tuko katika maonyesho ya siku ya chakula duniani hapa kisiwani Pemba, na jana rasmi Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais aliweza kuzindua maonyesho haya ambayo yanafanyika hapa kisiwani Pemba katika maeneo ya Chamanangwe, akimwakilisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa kweli sisi kama Wizara ya Kilimo na mimi kama waziri mwenye dhamana ya wizara hii niseme tu kwamba tunategemea kwamba tutapata mafanikio makubwa. Na moja katika jambo ambalo naamini kwamba litatupa mafanikio makubwa, dhamira yetu ni kuona kwamba tunahamasisha watu na tunawaelimisha wananchi mbalimbali kwa makundi mbalimbali, na ikiwemo wakulima na wafugaji ama wajasiriamali mbalimbali ambao wameamua kujiengage katika sekta hiyo na mahusiano mazima ya sekta ya uzalishaji wa mazao ya kilimo. Kwa hiyo mwitikio kwa kweli katika kisiwa cha Pemba ni mkubwa na watu wanaotembelea mabanda mbalimbali ni wengi, na katika maeneo ya sekta ya kilimo kwa ujumla wake tumekuwa tukishuhudia watu namna ambavyo wamekuwa wakitembelea. Maana yake nini? Sisi dhamira yetu ni kwamba ni kuwaelimisha watu na kuwahamasisha watu, na imani yangu ni kwamba uelewa tumeanza kuona kwamba unaendelea kuchukua nafasi, kwa sababu moja katika jambo ambalo kipimo ambacho kinatupa matumaini, tayari wale ambao wanauza pembejeo za kilimo, watu walizoea pembejeo za kilimo mtu anagewa bure, lakini kwa bei hiyo ya ofa, lakini tunaona kwa kiwango fulani watu ambavyo au kiwango kikubwa watu ambavyo wanaitikia kuzinunua bidhaa hizo. Lakini hata yale mazao ambayo yanapatikana katika maeneo haya, miche ya miti mbalimbali, lakini aina mbalimbali za mifugo, tunaona kwamba wale wafanyabiashara ambao wameweza kuleta hapa, tunaona kiwango cha ununuaji umekuwa mkubwa kwa ajili ya mbegu na kwa ajili ya kwenda kuendeleza. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatupa matumaini. Kwa hiyo naamini kwamba maonesho yetu yanaenda kufana sana, na kubwa zaidi niseme tu kama ujumbe wa mwaka huu ambapo unasema kwamba maji ni uhai, maji ni chakula, haachwi nyuma mtu yoyote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba maonesho haya hayawezi kumwacha mtu yoyote. Kwa hiyo nyuma, kwa hiyo kiufupi mimi niseme tu kwamba mimi kama waziri mwenye dhamana naendelea kushukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuweza kwa makusudi kuona kwamba kufanikisha maonesho haya kwa vitendo, lakini vile vile na wadau wengine private sector na mashirika mengine ya kiserikali kwa njia moja ama nyingine ambao waliweza kujitoa katika kuona kwamba wanasaidia ufanikishaji wa shughuli hizi. Kwa hiyo na wale wananchi wa kisiwa cha Pemba na maeneo mengine ambao wameweza kujitokeza kutembelea maeneo haya, mimi naamini kwamba tunaweza tukaona kwamba tutapata mafanikio, na baada ya kumalizika maonesho haya, maana yake katika viploti au katika maeneo ya kulima ambao wamechagua kwa wafanyakazi, tutaongeza uzalishaji wa upatikanaji wa uhakika wa chakula katika kisiwa cha Pemba, lakini Unguja kwa ujumla. Kwa hiyo kampeni yetu kubwa zaidi ni kuhamasisha wakulima na wajasiriamali mbalimbali na wadau wa sekta ya kilimo tujiengage katika kilimo, tuwekeze kwenye kilimo, kila mmoja wetu tuone kwamba dhamira yetu, kila mmoja anahitaji chakula, lakini tunahitaji kuwa na chakula cha uhakika. Kama tunavyoona Mheshimiwa Rais anajenga masoko kila wilaya, maana yake masoko hayo yanahitaji bidhaa. Sisi tunachopimbana nacho au tunachokabiliana nacho kwamba kukipinga, hatutaki kwamba masoko haya yaweze kutumika zaidi ya kuruhusu bidhaa kutoka nje ya Zanzibar kuja kuwa accommodated kwenye soko au kwenye masoko haya ambayo yanajengwa. Tunajua biashara ni huria. Kwa hiyo lakini tunachokishauri ni kwamba wakulima wa Zanzibar na wafanyabiashara wa Zanzibar waweze kukompiti au waweze kutumia fursa hii vizuri ili kusudi wao nao wawe ni sehemu ya wazalishaji, lakini wawe ni sehemu ya wauzaji au wahudumiaji watakaotaka kuhudumiwa kwa kupitia fursa za kilimo kwa ujumla.
Pengine sasa wajasiriamali wakulima wamekuwa wakikumbana na changamoto hasa ya umwagiliaji, na kilimo hiki kinakuwa bora maji yanapopatikana. Pengine mpango wa wizara ni upi hasa katika kupatikana maji?
Mpango wa wizara naamini kwamba kilimo kinahitaji maji na kilimo kinahitaji na nyenzo nyingine na pembejeo nyingine. Ninachosema kusema kwamba katika mpango mzima wa wizara tumesema kwamba haachwi nyuma mtu. Tunajua kwamba kila mmoja anahitaji bidhaa za kilimo, kila mtu anahitaji chakula. Maana yake nini? Kwenye forum hii tutapata nafasi wenye dhamana ya maji waweze kuona umuhimu wa kuyatumia maji katika uzalishaji, lakini wenye dhamana ya kupatikana kwa pembejeo au kupatikana kwa masoko au kupatikana kwa vifungashio ama na cheni nzima ya marketing Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba katika cheni nzima ya uzalishaji mpaka kufikia uzalishaji mpaka masoko mpaka kwa walaji, maana yake ni kwamba kumewakutanisha watu wengi. Kwa hiyo tunapokuja hapa kwa pamoja, kila mmoja atasikia la kwake, na maonesho haya ni ya serikali. Kwa hiyo kama ni ya serikali, taasisi za serikali zipo, kila mmoja ataguswa na sehemu yake. Mwenye dhamana ya maji atakuwa anajua kwamba maji yanahitajika kwa kiwango kikubwa, sio kwa kunywa na kutumia kwa masuala ya nyumbani pekee. Wanatajua kwamba tujenge uelewa mpana zaidi, bajeti ama msukumo kwenye percentage wise ya katika kugawanya matumizi ya maji, wataweza kuona na kwa kiwango gani wakulima na wao wafikirie katika kuona kwamba tunawapatia fursa ya maji. Lakini wengine kama kuna miradi mingine inaweza tukaibua miradi mingine ambayo ya kuvuna maji ya mvua. Sasa hivi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeanza. Kwa Pemba tumeanza katika bonde la Mlemele katika masuala ya irrigation system, kwa maana kwenye kilimo cha mpunga. Lakini vile vile katika kilimo kingine cha mboga mboga tunataka kwamba tuone kwamba kunakuwa na miradi ya water harvesting, kwa maana kwamba rain water harvesting iweze kufanya kazi ili kusudi maji hayo badala ya kuwamwaga kuyapeleka baharini yaweze kutumika. Na tuna fursa nyingi. Kuna sehemu maji yanatuama kwa wengi baada ya mvua kunyesha, lakini unaangalia kwamba yanaachwa yanatoweka hivi hivi bila ya kutumika kwa na utaratibu mzuri wa kuweza kutumia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa kutaibua fursa.
Na pengine Chamanangwe imeonekana kama kuna sehemu pengine ya utalii pengine, na tumeona mwaka huu mmeleta kobe, mmeleta na wanyama kadhaa. Pengine sasa kama mpango wa wizara hamjawahi kubuni kwamba iwe pengine ni sehemu ya utalii katika maeneo haya ya Chamanangwe?
Ndugu mtangazaji, mimi niseme tu kwamba kwa mwaka huu niseme kwamba Serikali ya awamu ya 8 fursa imeiona. Serikali ya awamu ya 8 ambapo baada ya Mama Samia na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla walifanya royal tour. Maana yake wameweza kushajiisha, wametumia diplomasia ya uchumi na uhusiano mazuri kwa nchi mbalimbali kuja kuwekeza nchini Tanzania ikiwemo Zanzibar. Na sisi Zanzibar sasa hivi serikali imekuwa na mkakati wa kutanua fursa za uwekezaji za utalii ikiwemo maeneo ya kisiwa cha Pemba. Kwa hiyo sisi Wizara ya Kilimo tumeona kwamba tuanze na mkakati mmoja. Tumeona katika maonyesho haya programu ya uzalishaji wa asali tumeipa kipaumbele, na jana tumeweza kugawanya pikipiki 5 kwa kushirikiana na washirika wetu wa maendeleo ili kusudi kuweza kuona kwamba hii maana yake nini, inaenda kuimarisha misitu na kwenda kutupa uhakika wa uzalishaji wa chakula kwa zao la asali. Lakini vile vile ni fursa hiyo na tutapata kuelimisha wananchi. Lakini vile vile katika swala la hifadhi kwenye misitu, sisi maana yake tunaambia nini? Kwamba msitu una umuhimu wa pekee. Unaweza ukashajisha upatikanaji wa mvua, lakini kupunguza ukame, lakini fursa ya kiutalii ndani na ikiwemo ndani. Kwenye hifadhi ukiangalia watalii wanaokuja Zanzibar kwa kiwango kikubwa, tunaona waliofika wengi wao wametembelea katika hifadhi zetu. Kwa hiyo sisi kwa upande wa Unguja tumeona kwamba tunafanya vizuri hususan katika hifadhi ile ya Jozani, Masingini na nyinginezo, lakini kwa Pemba hifadhi yetu ya Nyangezi, na sasa hivi katika kuona kwamba yani tuna wanyama adimu ambao duniani au kwingineko hawako, wanapatikana kisiwa cha Pemba, ikiwemo popo, ikiwemo na wanyama wengine tumbili wa kawaida na wanyama wengine ambao umeona na makobe tu tumeleta. Maana yake nini? Tunataka tuwaamshe wakulima ama wananchi waweze kuona kwamba kumbe hawa wanyama adimu tuliokuwa nao ambao hawako duniani, species za wanyama ambao sisi tunaweza kupata Zanzibar, maana yake zinaweza zikatutumia kwa kuingiza kipato, kwa kuongeza vivutio vya utalii na hatimaye tuweze kupata fursa na kupata ajira. Na tumeona sasa hivi tuna tumbili wengi sisi kwa kisiwa cha Pemba, lakini hatujaweka katika mfumo wa kwenda katika kuona kwamba ni sehemu ya vivutio vya utalii. Kwa hiyo kwa kupitia forum hii na jitihada zile ambazo tumezianzisha, tunawaambia wananchi kwamba waweze kuelewa kwamba ni nini umuhimu wa uwepo wa wanyama katika hifadhi zetu. Kwa hiyo wahifadhiwe, tuwalinde kwa nguvu zetu zote, ili na sisi watulinde na maisha yetu. Na kwa kuwa kuwalinda kwa wanyama maana yake ni kulinda misitu na kuyathamini misitu kwa kiwango kikubwa mno.